Well, ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV. Guys, as you can see from this picture, something very sad has just happened. Huyu mwenye mnaona hapa anaitwa Beryl Achieng. Beryl Achieng ni nani? Beryl Achieng, she is the youngest sibling of the Odinga's family na amekufia pale Nairobi West Hospital. We guys, hata hatujamaliza kuomboleza Raila mwenyewe, hatujasahau kifo ingine ndio hii tena kwa hiyo familia, kwa familia ya Honorable Jaramogi Odinga. Kwani guys, what is not happening? Na bado hamsikii kuna fununu zingine zenye zimetrend kwa mitandao eti Oburu alipewa sumu na ako wapi? Ako majuu akitibiwa. Eh? Sasa hii ni kazi gani yaki? So according to what Ruth Odinga said, ameenda pale kwa Facebook akaandika hivi: "It is with a heavy heart, but accepting the will of God, we announce the sudden passing of Beryl Achieng Odinga, daughter to the late Honorable Jaramogi Odinga and Mama Mary Ajuma Oginga." Oh my gosh. The mother to Ami Auma, Chizi and Taura, sister to Senator Oburu Oginga, late Honorable Raila Odinga, Akinyi Wenwai, and Honorable Ruth Odinga. Guys, you can't imagine me, yani losing two people in a span of 1 month ama 3 months. Eh? Hiyo ni kawaida kweli? Na bado kuna mwingine watatu mwenye anaendelea na kutibiwa saa hii. Eh? Tuombee hii familia. Like, lakini wachani niwaambie, kumekuwa na rumors kwa X, watu wamekuwa wakisema ati Oburu Odinga is in critical condition. Some other people have been saying Oburu Odinga, he is no more. Following the post of Maverick Aoko, following the post of David sijui Waithera sijui whatever David someone, wamekuwa wakipost ati state funeral coming soon, state funeral coming soon. So bloggers wamekuwa wakifikiria since Oburu ate that cake na ni kama ilikuwa na sumu, he was the one anaambiwa ati state funeral coming soon. So guys, what I can tell you guys, never ever wish someone dead. Never ever wish someone bad, please. Hiyo kitu mbaya yenye unataka ifanyikie mwenzako ndio itakufanyikia wewe ama ifanyike kwa hiyo familia yako. So guys, I beg you, let us be very, very, very careful with what we are posting on social media platforms. Sasa, some people have been asking what has happened na Beryl. Beryl, we don't know and we don't even know alikuwa admitted hapo Nairobi West Hospital lini. Ile kitu yenye tumesikia ni hizo news, shocking news and very sad. Tukaambiwa tu amekufa. Nimewambia hiyo ni familia ya Jaramogi, my friend. In a span of one month wanapoteza watu wawili. I know kila mtu atakufa na kila mtu yake ikifika imefika. Like what I can say, ukuwe tajiri, ukuwe maskini, Lazima utaenda, utakufa. Sisi wote tutakuwa na nyumba yenye inaweza toshea sisi tu peke yetu. Vitu zetu zenye tumetafuta tutaziacha huku. Watoto wetu tutawaacha huku. Your sisters, your brothers utawaacha huku. So guys, what am I trying to say? Just be nice to everyone who is near you. Because you don't know mwenye atakuzika. Kuzikwa ni kama kuzaliwa. Hiyo inakuanga harusi yako ya tatu. Kumbuka uko na harusi tatu. Harusi ya kwanza ni ya kuzaliwa, harusi ya pili ya kuvalishwa pete kidoleni, harusi ya tatu ni ile ya kukufa sasa. Harusi ya tatu ni lazima, inakuanga lazima. Inasemangwa kila mauti ni mauti ama ni maiti itaonja nini whatever. So kila mtu atakufa. Be nice to everyone guys, eh? Na tuache kuspread rumors. Kwa sababu watu walikuwa wanasema Oburu ndio amekufa, lakini si yeye amekufa. Mpaka Ruth alienda akasema brother yake ako Dubai, ati alienda kupumzika, amechokeshwa na politics. Hectic politics. Lakini watu walikuja kwa mitandao wakasema, oh hapana, tunataka kuona post, tunataka kuona yeye akijiongelesha, hatutaki hizo vitu unatuambia, ulitudanganya hata Raila ako Dubai, tukasikia ndio huyu amekufa, sasa unatuambia nini? Walimtusi sana by the way. The likes of Omosh One Hour and some other TikTokers I've seen. I even posted the video here mkaona. So guys, let us pray for that family. Tunaambiwa kama ni wakati wa kulia, let us try to join them. Kama ni wakati wa kucheka, tucheke na wao. Because according to the Bible it is written, kila siku kutakuwa na, yani kuna kuanga na there is time for everything. A time to sow, a time to reap. So tuombee hii familia, tuombee mahali Oburu Odinga ako juu tunafichwa. Tumuombee, tumuombee kabisa. Kama ako hali mahututi, with God everything is possible. Daktari hawezi ponya, Mungu ndio huwa anaponya. Daktari kazi yake ni kutibu. Tuombee pia Jeff Koinange. I've seen a lot of rumors in social media platforms. Yeah, so I have nothing to say, but it is according to God wish. Yeye ndio ameamua hivyo. Vile tunasemanga tu kazi ya Mungu haina makosa. So tumwache apumzike. Tugoje what will be the next, guys. I wish you all the best and stay blessed. Bye bye for now.